Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa katika nchi ya Morocco katika mji wa Marrakesh. Basi kikosi cha wekundu wa Msimbazi tunaona tayari kimeweza kuwasili salama katika mji huo wa Marrakesh kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika siku ya Jumamosi ya tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 2023, ambapo Simba watashuka dimbani kwenda kumenyana na klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Sasa mara baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuweza kuwasili katika nchi ya Morocco katika mji wa Marrakesh, basi kikosi hiki kimeweza kufanya mazoezi kwa ajili ya wachezaji kuweza kuweka miili yao sawa baada ya safari ndefu kutoka nchini Tanzania kwenda Morocco, ambapo tunashuhudia katika nchi ya Morocco katika mji wa Marrakesh kuna baridi kali, ambapo tunashuhudia wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakati wakifanya mazoezi, basi baadhi ya wachezaji wameweza kufanya na makoti, huku wachezaji wengine wakivaa nguo mbili mbili. Ni kutokana na hali ya hewa ya pale Marrakesh kuwa na baridi kali. Ndiyo maana tunashuhudia Wydad Casablanca waliweza kuubadilisha mchezo kutoka katika mji wa Casablanca na kuupeleka katika mji wa Marrakesh, wakiamini kwamba baridi litawasumbua wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Lakini wakati wa mazoezi wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wameonekana wakiwa na morali na mudi kubwa, ambapo tunashuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kilikuwa kikipewa mazoezi ya fitness kutoka kwa mtaalamu ama mwalimu wa fitness ambaye kwa upande mwingine mwalimu huyu anafahamika kwa jina la ni mtu kweli kweli, Kamal Bojunane, ambapo tunashuhudia mwalimu huyu ameweza kuja na kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo Kamal Bojunane aliweza kuongoza msafara wa wachezaji wa klabu ya soka Simba kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kuweka miili yao sawa, na mara baada ya kuweza kufanya mazoezi ya utimamu tunashuhudia wakaweza kuchezea mpira huku wakiendelea kuizoea hali ya hewa ya pale Marrakesh nchini Morocco. Ikumbukwe mchezo wa Simba utachezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania, lakini ni saa 2 usiku kwa pale nchini Morocco. Na tunashuhudia kwa upande mwingine wao Wydad Casablanca wameendelea kujifua nao pia, ambapo siku ya leo wameweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya nchini Morocco na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Kwa hiyo wameweza kupeleka salamu kwa klabu ya soka ya Simba licha ya klabu hiyo kufanya vibaya katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bado wapo vizuri kwa kuweza kupata ushindi katika ligi yao ya Misri. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wanakwenda kucheza na klabu hii ambayo kwa sasa inatafuta matumaini ya kuendelea kusalia katika ligi ya mabingwa. Lakini wekundu wa Msimbazi mara ya mwisho kucheza dhidi ya Wydad Casablanca hapo Morocco waliweza kufungwa kwa bao 1-0 mchezo wa robo fainali wa kombe la klabu bingwa msimu uliomalizika. Lakini Simba wameweza kusema kwamba wanakwenda kulipa kisasi kwa Wydad Casablanca ambayo kwa upande mwingine nao pia wanataka kufufua matumaini yao, kwa sababu mpaka sasa katika msimamo wa Wydad wamecheza michezo miwili, hawajashinda hata mchezo mmoja, wana alama 0 wakiwa wanaburuza mkia katika kundi ilibi ambalo linaundwa na Simba Sports Club, Wydad, klabu ya soka ya ASEC Mimosas, bila kuwasahau Jwaneng Galaxy. Kwa tunashuhudia mechi ya Simba itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli, lakini ndio hivyo, Simba wameanza kujifua wakianza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa katika mchezo ambao utakwenda kuchezwa hapo siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Simba wataendelea kujifua siku ya Alhamis, bila kusahau siku ya Ijumaa wataendelea kujifua, na mara baada ya hapo watakuwa tayari kucheza siku ya Jumamosi. Nenda neno la comments kwa hiki ambacho Simba wanakifanya kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania huko kunako Afrika Magharibi katika nchi ya Morocco. Wewe kama Mtanzania una nini cha kujivunia? Shuka neno la comment uka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.